Kabla ya kuzaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Waarabu wakati huo tunavyofahamu walikuwa hawana elimu na masuala ya dini isipokuwa Bani Israeli peke yao. Sasa kuna kitu kinanitatiza kwa sababu kabla ya kuzaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna watu walikuwa wakiitwa Abdallah, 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 maana kuna jina Allah. Sasa hili jina la Allah Waarabu walijuaje wakati Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuja kuitangaza, alikuwa hajazaliwa wakati huo?
Jazakumullahu khair. Swali gumu. Naam. Ndugu yetu nadhani mmemsikia swali lake. Allah ambaye sisi tunamwabudu, jina hili la Allah na al-Ilah halikuanza kwa kuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ilianza muda mrefu, na tunafahamu tangu enzi za Nabii Ibrahimu alayhi salam jina lilikuwa likitumika katika lugha tofauti tofauti, linakwenda sehemu fulani wanalibadilisha, linakwenda sehemu fulani wanalibadilisha, lakini likawa limebaki kama Allah. Na hata Mtume sallallahu alaihi wasallam anakuja, bado kuna watu walikuwa na ile dini ya Ibrahim ya Hanafia, yani walikuwa hawaabudu masanamu, lakini walikuwa hawajapata kuelewa Mungu wa kweli, na ndivyo alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam tunafahamu alikuwa hajawahi kuabudu masanamu, na alikuwa mpaka anafikia umri kijana anakwenda kwenye pango la Ghauru Thaur kufikiria hali ya dunia jinsi ilivyo, mpaka Jibril alayhi salam anamkuta katika lile pango anafikiria hali ya dunia. Kwa maana alikuwa si mwenye kuabudu masanamu, alikuwa anafuata al-Hanafia Samha, dini ya Ibrahim alayhi salam iliyokuwepo. Na walikuwepo Waarabu wengi sana walikuwa hawaabudu masanamu, lakini walikuwa hawajui sasa mtume anayekuja ni nani, wafanye nini. Mara wanawasikiza Wakristo, mara wanawasikiza Wayahudi, lakini bado wana zile imani za dini zilizokuwepo huko awali. Kwa hili jina lilikuwepo, sio kwamba lilikuwa halipo, lilikuwepo. Lakini alipokuja Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio akaja kutangaza, kwa maana ya kutangaza ile shahada ya Uislamu ya shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Pale lile jina ndo likashika maana kubwa ya ibada. Lakini kabla hapo ilikuwa ni majina ya kawaida ambayo Waarabu walikuwa wakipeana. Na ndio maana mzee Abdul Muttalib alimpa mtoto wake jina la nani? Abdullah. Na kisa chake ni kirefu. Alipotaka kuwachinja watoto, mtoto wake mmoja na, kwa mujibu wa mila ambazo alikuwa nazo wakati ule, akampatia lile jina la Abdullah. Yote hiyo ni kwa maana mzee Abu Talib alikuwa na ile historia ya babu zake ambaye ni Ismail alayhi salam. Kwa hiyo jina la Allah lilitumika, hata wengine walitumia majina yale kwa miungu wao, wanawapa majina, lakini bado kwa sababu walikuwa na miungu wengi hawawezi wakawaita wote Allah. Kwa hiyo alikuwa anamuita Lata, huyu Manata, huyu sijui nani, majina wanawapa tofauti tofauti kutokana na miungu waliokuwa nayo. Ndio maana lile jina la Allah likawa limepotea katika majina ya miungu wengine, lakini ukileta kwa Mungu mmoja ilikuwa inakuja Allah peke yake, sio kama Allah sasa hivi wa Kiislamu, lakini ni ile lugha yao ilivyokuwa ikitumika. Kwa hiyo Allahu aalam, Sheikh, ni swala ambalo linahitaji kufanyiwa utafiti zaidi wa kina, lakini kwa mujibu nilivyosoma nimekuta jina la Allah lilikuwa likitumika hata kabla ya kuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa maana ya lugha ya Kiarabu. Jazakumullahu khairan.
Hata darasa hilo tuje tupatiwe, maanake nadhani kuna ibra kubwa katika hili inshallah.
Naam, shukran Sheikh, jazakumullahu khair kwa kuturudisha katika kisa. Kuna kauli nyingi kuhusiana na Khawla binti Thalaba. Je, ni binti ya huyo ndugu ambaye ulizungumzia mwenye uwezo au sio yeye? Kuna tofauti za watu wa sira kuhusiana na asili yake ni ipi. Lakini ala kuli hal, mama huyu hakuwa, kwa maana hakuwa maskini kuanzia alivyokuwa ameolewa. Yani ametoka katika familia inayofahamika. Ukisoma historia yao katika mji wa Madina, katika makabila ya Khazraj, alikuwa ni katika familia inayofahamika, ni kweli. Na Waarabu wana tabia za kuozeshana mtoto wa Amina. Kwa hiyo huyu na mume wake ni ibnu ami yake. Kwa hiyo akawa ameozeshwa kwake. Hakuwa na uwezo mkubwa sana wa kifedha. Na dalili ya kutokuwa na uwezo mkubwa ni kwamba ilipotokea fatwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na aya ilipoteremka, aliambiwa ima afunge miezi mitatu mfululizo au aachie watumwa huru au alishe maskini 60. Lakini sasa mtu mzee akasema siwezi kufunga miezi yote, siwezi, umri wangu mkubwa. Kama basi achia watumwa, kwa sababu watumwa nipate wapi mimi? Mimi hali yangu yenyewe hai. Akabasi lisha maskini 60, sasa mimi mwenyewe nangojea sadaka za Waislamu. Sawa? Kwa hiyo kama kuna sadaka, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaamrisha, Mtume akaamrisha sasa tena itolewe sadaka ya tende apewe. Yaani mtu ambaye amepewa adhabu kwa maneno aliyotamka, lakini kwa sababu ya umaskini wake ikaamrishwa sadaka sasa iende kwake nyumbani, akapelekewa yeye sasa sadaka ya tende. Hii ni dalili kwamba yule mtu alikuwa uwezo wake ni maskini katika maskini wa mji wa Madina. Inasemwa katika sira, mama huyu hata nguo ya kwenda nyumbani kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kujitanda aliazima kwa jirani. Subhanallah. Aliazima kwa jirani. Yani hana nguo yani ya kusema ajitande kwa ile stara kutokana na umaskini uliokithiri yani. Akaazima akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika muda ambao Mtume haendewi na watu, maana ilikuwa ni mchana. Sasa alikuwa katika daraja kubwa ya umaskini. Kama wazazi wake walikuwa na uwezo huko nyuma, Allahu aalam, inawezekana kwa sababu ameolewa ameenda katika familia nyingine ni kitu kingine. Lakini kuna riwaya zinasema huyu ni tofauti na, yani baba yake huyu ni tofauti, anayezungumzia yule ambaye alipewa utajiri kwa dua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni tofauti na huyu ambaye anazungumzwa. Allahu aalam, iko hivyo. Sijui kama nitakuwa nimeweka wazi Sheikh. Naam Sheikh. Jazakallah.